20 aya 3 anasema wakati kanisa linategemea gwaride na sherehe. Unaona gwaride hizo za binti viko uchi, sketi, mpendwa, hao ndo waende mbinguni. Mpendwa, hakuna hiyo mbingu ya watu wa namna hiyo kwenda, ambao hawataki kufuata maelekezo. Lakini hao vijana na mwalimu yupo anayejiita master guide, na mpendwa, kama tulivyosoma ni shetani huyu. Ikiwa master guide yupo amesimama pale anaongoza vijana kumachi wakiwa uchi, huo ni ushetani. Sikiliza, anasema wakati kanisa linategemea gwaride, sherehe na maonyesho, tambua kwamba utakatifu wa ndani umetoweka. Anasema ili kufidia kutokuwepo kwa Roho wa Mungu, kuficha umasikini wa kiroho na ukengeufu, uasi. Anasema nje inafanywa kuvutia, hivyo makanisa ya Kiprotestanti yanafuata nyayo za Rumi, yakimtegemea si Kristo mwalimu wa kimungu, bali juu ya mapambo yana vihekalu vyao, madhehebu, madhabahu zilizopambwa na usanifu mzuri huvutia na kushikilia hisia. Hivyo watu wananaswa na adui. Kwa hiyo ile sanamu kubwa ya dhahabu yenye kuvutia na yenye kupumbaza, yenye muziki mzuri na wa kuvutia hisia, ilimletea heshima mfalme wa giza. Sikiliza, hebu sikiliza tu biti.